Tarehe 8 na tarehe 9 Septemba mwaka wetu wa 2021, ambapo watoto wetu, wanafunzi wetu wa darasa la saba watakuwa wanafanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi katika jumla ya shule za msingi 17,585, na tunatarajia kuwa na watahiniwa 1,132,143, ambao kati ya hawa watahiniwa 547,502 sawa na asilimia 48.36 watakuwa ni wavulana na wasichana watakuwa ni 584,641 sawa na asilimia 51.64. Kwa hiyo wasichana ni wengi kuliko wavulana kitakwimu. Na kati ya watahiniwa hawa wote waliosajiliwa kufanya mtihani huu wa darasa la saba, tunatarajia kwamba watahiniwa 1,079,943 sawa na asilimia 95.39 watafanya mtihani huo kwa lugha ya Kiswahili, wakati watahiniwa 52,200 watafanya mtihani huo kwa lugha ya Kiingereza, lugha ambayo ndiyo walioitumia wakati wa kujifunzia mafunzo yao. Tutakuwa pia na watahiniwa wenye mahitaji maalumu 3,327 ambao kati yao 108 ni wasioona, watahiniwa 951 wenye uono hafifu, 739 wenye uziwi, 358 wenye ulemavu wa akili na 1171 wenye ulemavu wa viungo vya mwilini. Mwaka wa 2020 idadi ya watahiniwa waliokuwa wamesajiliwa walikuwa 1,023,950. Hivyo kuna ongezeko la jumla ya watahiniwa 100,193 sawa na asilimia 10.57 ukilinganisha na mwaka uliopita na mwaka huu. Katika mtihani huu idadi ya masomo imeongezeka kutoka masomo matano mwaka 2020 kuwa masomo sita. Somo lililoongezeka linaitwa ni uraia na maadili, na maboresho yamezingatia pia utekelezaji wa mtaala unaotumika kwa sasa kwa watahiniwa hawa, na kwamba masomo mengine mawili yameboreshwa kimaudhui. Somo la sayansi sasa litaitwa sayansi na teknolojia, na somo la maarifa ya jamii litaitwa maarifa ya jamii na stadi za kazi. Tuko na habari, maandalizi yote kwa ajili ya mitihani hii yamekamilika, hii ikiwa ni pamoja na kuandaliwa kwa mitihani yenyewe, kuandaliwa kwa vifaa vya wanafunzi kujibia mitihani, yani fomu za OMR, kuvisafirisha hivyo vifaa pamoja na mitihani yote katika ngazi ya mikoa na halmashauri, na leo hii mitihani hii yote itakuwa katika ngazi ya shule. Mtihani wa kumaliza elimu ya msingi ni muhimu sana kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla, kwa sababu mtihani huu ndio unaopima uelewa, stadi na mwelekeo wa watoto wetu walioupata katika kipindi chote cha miaka 7 ya elimu yao ya msingi. Na matokeo ya mitihani hii ndiyo yanayotumika kwa ajili ya uchaguzi wa wanafunzi kujiunga na elimu ya sekondari kidato cha kwanza. Hivyo mtihani huu ni muhimu si tu kwa wanafunzi bali kwa taifa letu la Tanzania. Baraza la Mitihani la Tanzania linapenda kwa dhati kabisa kutumia fursa hii kutoa wito kwa kamati zetu za mitihani za mikoa, za halmashauri, majiji na manispaa zetu nchini kuhakikisha taratibu zote za uendeshaji mitihani ya taifa zinazingatiwa. Kamati zihakikishe kuwa mazingira ya vituo vyote vya mitihani yako salama, tulivu, yanayowezesha watahiniwa wetu, wanafunzi wetu kufanya mitihani hii kwa utulivu na amani. Kamati zihakikishe zinatumia vizuri matumizi ya vituo teule, vituo ambavyo ndiyo huhifadhi mitihani, na kuhakikisha mitihani inafika kwenye shule zetu kwa urahisi na kwa usalama. Matumizi ya vituo teule yazingatiwe na hasa kuzingatia maelekezo na miongozo iliyotolewa na Baraza la Mitihani la Tanzania. Baraza linatoa wito kwa wasimamizi wote walioteuliwa kufanya kazi yao ya usimamizi kwa umakini na uadilifu wa hali ya juu. Wasimamizi wote wanaelekezwa kuhakikisha kwamba wanafanya kazi yao kwa weledi na kwa kuzingatia kanuni za mitihani na miongozo waliopewa. Wasimamizi wahakikishe wanalinda haki ya watahiniwa wenye mahitaji maalum. Haki hizo ni pamoja na kuwapa mitihani yenye maandishi ya nukta nundu watahiniwa wasioona na maandishi yaliyokuzwa kwa watahiniwa wenye uono hafifu. Aidha, watahiniwa wote wenye mahitaji ya maalum ya aina mbalimbali waongezewe muda wao kwa mujibu wa miongozo ya baraza. Muda huu unaoongezwa ni pamoja na kuongeza dakika 20 kwa kila saa ya mtihani kwa watahiniwa wanaofanya somo la hisabati na kuongeza dakika 10 kwa kila saa moja ya mtihani kwa watahiniwa wanaofanya mitihani ya masomo mengine. Miongozo ya baraza imeelekeza vizuri kipi kifanywe na wasimamizi wetu kwa watahiniwa hawa wenye mahitaji maalum. Kwa upande wa wanafunzi, baraza linaamini elimu waliopewa wanafunzi wetu katika taifa letu, elimu ya msingi, wamepata maarifa, stadi na mwelekeo wa kutosha kujibu mitihani hii. Wanafunzi wanatakiwa wajenge ari na moyo wa kujiamini kufanya mitihani yao kadri walivyoelekezwa na walimu wao. Wanafunzi wana wajibu wa kuzingatia misingi ya ufanyikaji wa mitihani na kanuni za mitihani zilizoelekezwa kwao. Baraza linawataka wamiliki wa shule wote kutambua kuwa shule zao ni vituo maalumu vya mitihani kwa sasa, na hivyo hawatakiwi kwa namna yoyote ile kuingilia majukumu ya wasimamizi katika kipindi chote cha ufanyikaji wa mitihani hii. Baraza halitosita kukifuta kituo chochote cha mitihani endapo litabaini pasipo shaka mmiliki wa shule ameingilia majukumu ya wasimamizi na hivyo kuhatarisha usalama wa mitihani. Pia baraza linatoa wito kwa jamii kutoa ushirikiano unaotakiwa katika kuhakikisha mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka huu wa 2021 unafanyika kwa amani na utulivu. Wananchi wanaombwa kuheshimu eneo la mitihani na kuhakikisha kuwa hakuna mtu yeyote asiyehusika na mtihani anaingia katika eneo la shule katika kipindi hiki chote cha ufanyikaji wa mitihani hii. Tukifanya hivyo, tutawawezesha watoto wetu kufanya mitihani hii kwa amani na utulivu. Baraza la Mitihani la Tanzania linawaasa walimu wakuu, waratibu elimu kata na wamiliki wa shule kuto kupanga na kutekeleza njama zozote za udanganyifu katika maeneo yao. Tafiti za Baraza la Mitihani zimeonyesha wazi chanzo cha udanganyifu katika shule zetu ni baadhi ya walimu wakuu na baadhi ya waratibu elimu kata kupanga njama na kutekeleza kufanyika kwa udanganyifu sambamba na wamiliki wa shule. Baraza linawataka kwa dhati kabisa Wasimamizi wakuu walioteuliwa na baraza mwaka huu, wasimamizi wakuu wa shule, kuhakikisha kwamba udanganyifu na njama zozote za udanganyifu ndani ya vyumba vya mitihani unadhibitiwa. Baraza halitasita kumchukulia hatua msimamizi mkuu yoyote liliyemteua atakayeshindwa kudhibiti njama za udanganyifu ndani ya vyumba vya mitihani wakati mitihani ikiendelea kufanyika. Baraza pia litawachukulia hatua walimu wakuu wa shule, waratibu elimu kata na wamiliki wa shule pale litakapobaini kwamba uwepo wao wamepanga njama na kutekeleza udanganyifu kutokea katika maeneo yao. Ndugu wanahabari, tunatoa pia wito kwa wadau wetu wote, kama ambavyo wamekuwa wakifanya siku zote muda wote wa maandalizi ya mitihani na hata sasa, kutoa taarifa kwetu mara kwa mara pale ambapo kuna kikundi cha watu ama watu wanapanga njama za kujihusisha kufanya udanganyifu. Milango ya baraza iko wazi na wananchi tunawaomba wafanye vile vile ambavyo wamefanya kila mwaka, kutujulisha ama kujulisha mamlaka za kamati zetu za mitihani za mikoa na halmashauri, kuhakikisha kwamba watu wote wanaojihusisha na udanganyifu wanadhibitiwa kabla ya ajali kutokea. Mwisho, Baraza la Mitihani la Tanzania linawatakia kwa dhati kabisa wanafunzi wetu wa darasa la saba mtihani mwema hapo kesho tarehe 8 na tarehe 9 mwaka huu wa 2021.